We, rais wetu amesema every village elders kuanzia hii mwezi hii wanalipwa 3,000 3,000. Mbeca cigana ithatu. Anasema every village elder angoje 3,000 kwa akaunti yake kuanzia hii mwezi, itaingia kwa account. Mbeca cigana ithatu.
Kuanzia leo village elder atalipwa marupurupu kila mwezi.
Jesus.
Shilingi 3,000 kila mwezi, kila village elder.
Goodbye.
William Ruto, William, I know you have changed strategy. I know Gen Zs wamekulemea Kenya mzima. Hakuna Gen Z wengi wanakutaka. Hakuna wenye unaona hapa wanazungumza kuhusu William Ruto ni wale wenye wamelipwa pesa, and they are very few, very minute. Ruto has known that. That's why you have quickly ran to village elders, because they don't have smartphones, because they don't have proper information about Kenya. They are not updated where the country is now and where it is going. You have gone to compromise them or to interfere with their thinking. Let me tell you, I'm rallying a call. I'm calling all the Gen Zs, patriots and the good people of Kenya. Mimi kama Nruchi, take 1 minute. Call those elders who came to Nairobi State House to collect money or to listen to Ruto. It is politically well, it is constitutional for us to inform the country. It is given to express ourselves and tell our parents, our grandfather, mothers, wote, that them receiving pesa kutoka kwa William pale State House at times ni haki yao, na kwenda State House ni haki ya kila mtu, si ati ni favor, sababu that is a public office. You should inform them like that. Number two, amewaahidi shilingi 3,000 kila baada ya mwezi. Hiyo ni kitu Ruto ako na uwezo ya kusustain between now and 12 months. Mnielewe, alipiga hesabu wakati aliongea hiyo kitu. And at a time like now, such things, such goodies will be available. Tell them Kenya is on a mission of bringing reforms, changes, na tumulike the future. Why I'm saying that is Sifuna amechukua part of Gen Zs. Ruto has known that. Matiang'i ako na ma Gen Zs wengi sana. Ruto knows that. Gachagua ako na Gen Zs, Kalonzo vile vile. That is the truth of the matter. Ruto ako na 0.0009% of Gen Zs. Get what I'm saying? So, focus yake, that's why nimesema amebadilisha strategy. Na mimi niko rada yake. That's why anaitwa Nruchi. Ameenda kutafuta wazazi wetu huko kwa mavillage because hawana smartphones, hawana clue about anything. Nataka niwaambie wananchi, take your time. Your 1 minute, 2 minutes, call your grandfather, your grandmother. Mwambie ile pesa mlipewa ni haki yenu. Ile ni pesa ya taxpayers. Hiyo pesa mmepewa itaninyima nafasi ya kuwa daktari, itaninyima nafasi ya kuwa mwalimu, itaninyima nafasi ya kuwa clerk, ya kuwa accountant, ya kuwa secretary, ya kuwa manager. Tell them like that. Many of those elders wako na watoto hawajapata ajira, wako na watoto hawana kazi, wengi wao wamekopa maloan kwa mabank, kwa chama, kwa social organizations, kupeleka watoto wao from grade 1 to university. Wengine wako na stress, anaweza kufa kabla mtoto wake apata ajira, hajaweka watoto wao venye wanastahili kuwa. I'm telling you the true research from the ground.
Badala hao wazee wangekaa kudiscuss matters of unemployment crisis in the country for their children, wameenda pale kupokea 3000. Mnaenda kuahidiwa. Hiyo ni corruption. That is bribery. You are being compromised. Ndio msifocus. So wazee, nikianzia babangu mahali uko we mzee na madhe uko nyumbani na grandfather na mother, my uncles, I'm telling you, focus. Mtanyima vijana wenyu nafasi ya ajira. Umefundisha mtoto, umempeleka, badala uende kulia jinsi mtoto wako anapata kazi, ajira, unaenda kuconcentrate jinsi ya kupokea 3000 bribery. Furahia mlipata hiyo pesa, furahia mtaendelea kupata hapo, but mchunge sana, msiharibu future ya watoto wenyu Kenya hii. There is a revolution in the country that is bringing change once and for all in Kenya. So parents, don't be part of these setbacks of dragging the country behind. Focus, tuende mbele. Lastly, and this is important now, elders, village elders, msiende kupingana na maGen Zs. Gen Z wakija wakisema mwelekeo ni huu, msipingane na hao watoto. Wao ndio wanateseka, wao ndio wako na shida. Nyinyi mko katika nyakati za mwisho mwisho za hii dunia, lakini wao ndio wanaanza maisha. Muwasikize, muwakubalie jinsi wanataka kuleta mabadiliko kwa taifa letu la Kenya. So don't even guide them on that. Politically you can't guide them. Give them the wisdom you want to give, but politically allow them guide you, because they know the country, wanaelewa katiba, wanajua what is their right and what is not their right. Nyinyi mnaweza kuwa manipulated na mkubali kwa hiyo maneno. So Kenyans, share this clip. Make sure you am rallying the country to tell the village elders wote wasikuwe the reason watoto wao watanyimwa kazi Kenya hii sababu ya shilingi 3000. Hiyo pesa sababu mlikuwa mmeahidiwa, nyinyi pokeeni pesa, lakini mjue hatuko kwa Ruto, msikuwe kwa Ruto. Tutakuwa mahali the country is head the right trajectory, the right way to move forward. Someone who can balance things for the country, you can get job out of merit, professionalism inakuwa the key thing. Lakini mkianza kucompromise wazee hapo hawajui, hiyo sitakubali mimi kama Nruche. Na
Jana ameita wazee ati hao elders, kila mtu amepatiwa 3,000. Jana wamedanganywa, mtapata smartphone na nini na nini. Vile alidanganya machifu watapewa tablet, machifu wa gari wanangoja. Sasa ameita wazee, sema kila mzee atapata smartphone. Sasa kila mzee amepewa 3000. So asubuhi wazee wamenitafuta wakaniuliza, hata tukipewa 3,000 tutaenda kupindua nani? Na sisi wenyewe hatutaki yeye. Ile wazee waliitwa kule, wanasema SHA haifanyi kazi, masomo imeharibika, mtoto yangu ya university ako nyumbani, mimi ananipatia 3,000 ati nikamtetee, na mimi mwenyewe simuta. Sasa so nikauliza hao, mkiwa huko mlikuwa mnaongea namna gani? Wanasema alikuwa akiwa pale mbele, tunanong'onezana hapa, tutafanya kiolokalao. Ile wazee jana huko chini wanasema tutafanya kill. Na hii mambo ya Ol Kalou ni mzuri because imeenda mpaka magharibi, mpaka Nyanza, kila mtu anasema kwetu ni Ol Kalou. So hiyo wazee wote umeona jana Ruto, hiyo pesa umepoteza kama vile ulipoteza Ol Kalou. Maneno imeamrika, imekwisha. Na once Kenyans have decided, hakuna kitu unaweza fanya. So hiyo wazee wamerudi hapa wanacheka, anasema sasa hii mtu mpaka Nairobi all the way 3,000 peke yake, 3000, na tulikuwa tumeambiwa na bearanga 10. Sasa nikaambia hii mtu ameishiwa. Unajua sasa kila mtu nakula yeye, kila mtu amejua hataki ng'ombe ikufe na mazi. Hata watu walikuwa wamuitishi pesa wanamuitisha. Wale watu wa Western Kenya wanasema vile ulitoa pesa Kalau, hata sisi tupatie. Hao Wajaluo wamerefuka, wanasema hata sisi utufanyie kama Ol Kalou. Sasa Kenya nzima, Kenya yote inakula hii mtu. Sasa ndio amepunguza from 10,000 alikuwa anapea walimu, alipea Wakorino 10,000, akakuja 8, ako 5, sasa amefika 3. Na mimi hii Kasongo vile mimi namuona, tukifika kumfukuza hata kuwa na kitu.
Afilisike asifilisike? Anyolewe asinyolewe? Aangaishwe asiangaishwe? Kwa sababu si mtu mzuri. Sasa watu wote wanakula yeye. Na anaendelea kukwama. Anaendelea kukwama. Sasa anadanganya hiyo wazee, wameongelesha huko wazee niliuliza na watu kutoka other areas isipokuwa hapa kwetu, kwa sababu hapa mlima najua imekwenda. Wakaniambia watu ya magharibi wazee waliwaambia huko hatakikani. Watu ya Nyanza wanamwambia hatakikani. Mpaka Rift Valley wale ya Kipsigis wanasema hii mtu ni bure, hakuna kazi amefanya. Wale ya North Eastern wanampiga. Mambo ya hii mtu imefika mwisho. Sasa ni ile teke za mwisho. Ile the last kicks of a dying horse.
Today, leo pale State House Kasongo ameita wazee wa vijiji, Village elders. According to the State House figures inasema walikuwa 10,000. Wameenda pale, wameambiwa maneno, wameambiwa sijui nini, wakaambiwa from today watalipwa 10,000. Watakuwa wanapatiwa 3,000 every month. Facilitation nini, to appreciate them and everything. Of which aya, kitu ya pili wameambililiwa ati from next year sijui wataanza kulipiwa SHA premium. Ile SHA watalipiwa SHA wote au wazee 10,000. Kitu ingine, they were promised smartphones. Wameambililiwa smartphones. And I think these smartphones have to do, they have something to do with the 2027 general elections. Hizi smartphones zenye wamenunuliwa. Lakini sasa kitu imenifurahisha after that, na of course wakapewa kitu ya leo fare na transport. After hiyo kuna wazee, mzee amenipigia wakiwa wazee wengi sana hapo. Mzee amenipigia simu wakiwa wazee wengi sana. Ananiambia I wish I can put that in, lakini I wish I can edit the voice, the phone call, the voice record, but I can't, sitamu expose. Wakiwa wazee wengi sana hapo ananiambia sisi tumetoka huku kudanganywa, lakini sisi tulikuwa kukula na kuona venye huko State House kunakaa. Wakaniambia hata atuambilie nini, wanakumbuka kuna machifu, wakati machifu waliitwa 15,000 wakaambililiwa gari za stima, wakaambiliwa sijui nini, sijui what do you call them, is it not laptops? Sijui what do you call them, the word is evaporating. So they are aware. Na wakaniambia actually hata wameniambia nimepatiwa niongee na wazee kama wanne hapo walikuwa hapo, na wengine wanashout. Wanasema sisi tuko hapa kusukuma hii juu, hata tusiposukuma hii maneno, tusipokula hii pesa ambazo tunapatiwa hapa, hakuna mtu atakula, zitapotelea tu na zimeibwa, na ni pesa yetu tunafanyia kazi. So William Ruto, if you think taking people to the State House, assembling them there, will make them change their mind, it is not in 2026. Wewe panga mikutano zako, zile pesa unaiba huko, danganyana, sijui Vision 2030, sijui 2060, sijui nini za kufanya nini. Hakuna Wakenya wanabuy hizo shenanigans na kila kitu. Utakuja huku kwa ground. Utakuja kwa ground, ground hakuna kitu. The same same people that are cheering you there are coming to spread other things outside there. Outside here. Wanakuja kupatiana maneno mengine yenye ni tofauti sana na yenye ulikuwa unawaambia huko. You cannot fool Kenyans at 2026. Hauwezi kabisa. Fanya meetings, patiana millions of money every day. Hata uite nchi mzima, ita watu wote. Na Wakalenjin wanauliza mbona huwaiti kutoka Rift Valley? Wewe umeita Mount Kenya unashindaga umewaita sijui Kirinyaga sijui wapi. Kwanza umeweka na counties. Karibu weke na wards, wakujaga in wards. Sasa watu wa huko Rift Valley wanalia. Ati unawaambia ni watu wa nyumba wagoje. Wanataka kukula hiyo fare ya 5,000. Hiyo fare ya 5,000 unakuja uwadanganye danganye wengine hata wanataka kuja kuona State House venye inakaa. Alafu wengine wanakugoja huko bado. Wanakugoja huko nyumbani. Wanasema Ruto must come. There is nothing you will do to change the people of Kenya. Ile kitu wameamua. The only thing you could have done is to work for them, to implement your manifesto, And be genuine to the people. They have known your character. It is too late. You cannot fool them. Unaweza imba hadi ulie, hata ufanye nini saizi. Nobody can believe you. Even your own family. Hata bibi yako hakuamini. Na ni one time.
Mimi nilipokuwa nasafiri niliambiwa, utafika Nairobi. Unajua nimeshangaa sana. Katembea nikaona wanyama. Naota au ni kweli? Nikaona milima mikubwa. Kwetu hakuna milima kama hii. Nikifika kwa town naona ndo nimefika, naambiwa bado. Tuna furaha kuu kama wazee wako wa kijiji wanaofanya kazi mashinani kwa kututambua siku ya leo, rais wetu wa Jamhuri ya Kenya. Mimi nikiwa mzee wa mtaa mahali kule, tunatatua zile kesi ndogo ndogo. Kama ni ng'ombe imelisha shamba ya wenyewe, tunamhusisha chifu, tunaongea. Niko na mabalozi. Mabalozi wangu mimi ni 8 wanaofanya kazi pamoja na mimi. Ni furaha yangu kuu kututunuku, kutuleta mahali hapa. Bwana Rais, changamoto za wazee wa mtaa hazikosi. Sisi tumekuwa muda mrefu hatujalipwa, tulifanya kazi kwa ukakamavu, kwa kupenda wananchi wetu, kupenda amani, kupenda usalama, kushikamana na chifu pale chini mashinani, kuona wanakijiji wetu wanaishi kwa njia inayofaa. Lakini saa zingine kuna ile changamoto ambayo sisi tunapitia. Sisi wazee wa mtaa tumetatizika kwa muda mrefu. Tunasomesha, tuna mahitaji ya kula, tunatumwa na chifu. Huwezi mkataa mkubwa wako, ijapo hulipwi, lakini tunawaheshimu wale machifu wetu. Wakati anapokutuma hakikisha umeingia hapo. Unaweza pigiwa simu, Mama Kadzo uko wapi? Niko nyumbani. Kimbia mara moja. Hapo mahali kunapigwa disco matanga. Na tunajua kwamba hii disco matanga inaharibu watoto wetu wa shule. Lazima nichukue hatua. Sijajua nitatembea vipi. Sina torch, sina tikiti, sina gari, sina chochote kile. Lakini itahakikisha niende pale mahali nikaonane na wale wanakijiji na nikawaeleze, maana usipoenda vizuri pale utapigwa mawe. Hiyo ni changamoto inayotukumba sisi wazee wako wa kijiji. Ukaongee na wao ili waiache ile disco matanga. Rais wetu, nasema Mungu akubariki. Ulipokuwa na mpango mzuri wa kutetea wananchi, ulitangaza, machifu wetu wakatuita kwa baraza na wakatutuma watu wajisajili kwa wingi kwa mpango wa SHA. Na hivi tunaona mafanikio, maana hatuna uwezo wengi wetu mashinani. Mtu anapogonjeka na kuwa shida kupata dawa, lakini kwa sababu ya mpango wako maalum, rais wetu, umetutambua, umetuleta mahali kwa sawa. Watu wetu wanatibiwa na wanaendelea vizuri na afya yao. Bwana Rais, sisi tumefika hapa, tamanio la mioyo yetu ni kwamba tunapenda tupokee kile ambacho umetuita mahali hapa. Hatujajua kama unatuitia nini, ijapo kwa budget Imesomwa kwamba umetutengea, lakini hujaridhika kwamba tu kututengea, ukapenda uonane na sisi wazee wako wa kijiji pale chini mashinani. Pokea utukufu ulio mkuu kwa Mwenyezi Mungu na kuombea maisha mema, na Mungu wa mbinguni akufunulie maarifa, kuongezee maarifa na hekima. Neema ya Mungu iwe juu yako. Ninasema asante sana, asante rais wetu. Mungu akuzidishie ili uongoze taifa letu kwa ujumla.
Hapa tuko na village elders 10,000 leo, lakini tuko na village elders Kenya 106,000 ambao wanafanya kazi ile nyinyi mnafanya. Mumekuja hapa kwa niaba yao, na mimi ningependa kusema mambo matano kuhusu village elders. Nataka mnisikize kwa makini. Jambo la kwanza, tumepitisha sera. We now have a policy of government kutambua village elder. Sasa wewe ukisimama mahali popote unatambulika. Wewe sio tena yule bwana Sheikh hapa alikuwa anasema watu wanamuuliza huyu ni nani. Wewe sasa usimame hapo useme mimi ni village elder, nafanya kazi chini ya ofisi ya Rais wa Jamhuri ya Kenya. Mumenielewa? Jambo la pili, tumekubaliana ya kwamba kila village elder ndio atekeleze wajibu wake kama kiongozi multipurpose pale chini. Tutamfanyia training. Kila mmoja wenu tutawapeleka kwa training. Jambo la tatu, tumekubaliana na nyinyi ya kwamba kuanzia leo village elder atalipwa marupurupu kila mwezi shilingi 3,000 kila mwezi, kila village elder. Jambo la nne, tumekubaliana ya kwamba kila village elder, na mimi nimewaitisha wale viongozi wengine wakuwe hapa ndio wawasikize kwa makini. Kiongozi wa wengi katika bunge yuko hapa, Bwana Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Wa viongozi wanaotushughulikia wanaamka na wananchi, wanalala na wananchi, wanaelewa vile mambo yanavyoendelea. Waziri Bwana Murkomen yuko hapa na umesikiza hawa viongozi vile wamesema. Hawa viongozi sasa turudi bunge, twende tufanye mambo mengine matatu. Ya kwanza, Bwana Mbadi, uende sasa utafute pesa katika budget ambayo tutatengeneza mwezi wa 11, 12, tuwawekee hawa watu pesa walipiwe SHA. Kila village elder, yeye, mke wake ama bibi yake ama bwana yake na watoto wao wawekwe katika mpango ya SHA. Wawekwe katika mpango ya SHA ili tukimaliza hiyo budget, ili kuanzia tarehe 1 Januari hawa wote wawe ndani ya SHA na waendelee na maisha yao.
Jambo la pili, wameniuliza ya kwamba hawa wazee hata ingawaje umri ni huo, lakini dijitali pia wanaelewa. Sasa pia muwaongezee pesa kidogo kwa budget, kila mmoja wao tumnunulie simu ile ya sawasawa. Si ndio? Mumesema yani nasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mumeniambia ya kwamba mnataka simu ambayo mnaweza kupiga picha, mambo ikiendelea vizuri, mnatuma mpaka na picha. Kama kuna watu wanasumbua wengine na disco matanga, mnapiga picha vile Mama Kazo amesema. Na mimi, nyinyi mmenishangaza sana. Nyinyi mmenishangaza sana. Nimesikia Mama Hadija Okanga hapo vile amepanga kijiji yake. Amesema niko na manyumba 500, nimepanga mara tatu, nimeweka yule balozi wa kila sehemu. Nimepanga, tuko na watu 9 hapa, tuko na bwana, hiyo ni mpango kali sana. Nyinyi vile mko, vile mmepanga, mnashinda wengi. Hawa ninashindana na wao, hawana mpango. Hawa watu ninashindana na wao, mpango hawana. Wangeenda kuuliza Mama Okanga kwanza vile mambo inapangwa. So mimi nawaheshimu sana. Alafu ya mwisho nauliza waziri apange sasa sessional paper ya mambo ambayo italetwa katika cabinet, tupeleke bunge na itengenezwe sheria. Najua hii Kenya mumesikia kuna watu wengi hawaamini haya mambo. Wanaona hii mambo ni mambo ya watu wadogo, kwa sababu Kenya hii iko na watu wako madharau.